Wakaja na maneno yao ambayo ni maneno ya kale, yameshapitwa na wakati. Kwa hiyo watu wa Tanga, sisi tunakwenda na wakati wa sasa. Yaliyopitwa yameshapita. Musa Bakari Mbaruku ilifikia wakati hata watu wa Tanga kumuona hawataki. Leo una kipi cha kuja kutuambia sisi wakazi wa kata Ngamiani Kati? Lakini ndugu zangu, tumwache huyo, twende kwa wale ambao wamekuja jana ACT. Wamekuja hapa na maneno mengi sana, lakini ndugu zangu, tuwaambie siasa si sehemu ya kwenda kuigiza. Wale ambao walikuja jana kwenye jukwaa hili wanatokana na chama cha ACT Wazalendo, ndani ya jiji hili la Tanga hakuna ambaye ana uwezo hata watu wawili kuweza kuwasikiliza. Ndugu zangu, sisi ambao tumepata nafasi za kuja kuzungumza na nyinyi wakazi wa kata hii ya Ngamiani Kati, yapo ambayo yalisemwa jana ambayo si maneno ya kweli. Yupo kijana mmoja alikuja katika jukwaa hili akazungumza maneno ambayo ni upotoshaji, kwamba mbunge wetu wa Tanga wakati yupo katika masuala ya shule, basi wanasema amefanya ubadhirifu. Kwa ndugu zanguni, katika watu ambao wamefanya vizuri ndani ya Tanga katika masuala ya shule, basi Mheshimiwa Kassim Amari amefanya vizuri sana. Lakini ndugu zangu, twende sehemu nyingine ambapo wao waligusa. Ndugu zanguni, hawa watu ni vichaa. Ninasema hawa watu ni vichaa, bado wanakuja na siasa zile zile, kwamba bado wanasema Bibi Mpa amenunuliwa, bado Omari Jumamosi amenunuliwa. Sasa mimi nawauliza hao watu, kina Hamisi Kunga, kina Kasimu na wengineo, wao walikuwa CUF, wakatoka CUF wakaenda Chadema, wakatoka Chadema wameenda ACT. Watuambie wamenunuliwa shilingi ngapi? Mbona bado hawana siasa? Wanakuja kwenye majukwaa haya bado maneno ni yale yale. Sisi Chama cha Mapinduzi tunawaambia tunakwenda na utawala wa kisasa kwenda kumsaidia Daktari Samia Suluhu Hassan. Si mkazi ndani ya kata hii. Lakini vile vile kuna maneno mengine alikuwa asema atashirikiana na wenye viti wa mitaa kuhakikisha maendeleo yanapatikana. Tukwambie Kunga, katafute shughuli nyingine za udalali ndani ya kata hii. Ni Chama cha Mapinduzi tarehe 29 mwezi wa 10 2025. Alipanda hapa katika jukwaa hili jana. Baada ya kupanda anasema kwamba yeye yupo Ngamiani Kati tangu mwaka 73. Lakini ndugu zangu, hawa watu ni waongo, hawa watu si wa kweli. Huyo alioletwa kuja kugombea udiwani ndani ya kata hii ya Ngamiani Kati, naomba mumuulize anakaa mtaa gani kwenye ndani ya kata hii ya Ngamiani Kati, ndani ya mitaa yote hii nani.
Mimi niwatahadharishe kitu kimoja, mimi ni mtoto wa Tanga na mdomo nao. Haki ya Mungu nawaambia, kama wapo hapa waambieni hivi, Kasimu Amari anasema hivi, pandeni juu ya jukwaa muwaeleze watu wa Tanga, mkipewa dhamana ya uongozi, udiwani na ubunge, mtawafanyia nini? Nendeni mkapande. Kama hawawezi siasa hizo, nitakuja kueleza kazi wanazozifanya hapa mjini. Kuja mtu anasema mimi mgeni hapa Tanga. Sema kweli mgeni ya Tanga jamani. Sawa, tunaanza hivi, hizi ni bashara kwanza, sijaingia kwenye mada. Hizi siasa zetu za Ngamiani tunazijua. Siasa zetu za Ngamiani tunazijua. Kabla hujakuja kwanza kuomba ridhaa ya Tanga, unataka ukawafanyie nini? Ulipokuwa Tanga umefanya? Nani asiyejua?
Katika upande wa michezo ndani ya jiji la Tanga, mimi na marehemu Abdul Bosnia na marehemu Kesi na wengineo tulipambana kuhakikisha timu ya African Sports inapanda ligi kuu ya Tanzania na ikacheza ligi kuu ya Tanzania. Nani afahamu hilo? Ukija kwenye upande wa michezo, Kassim Amari Mbaraka yupo. Tulipandisha African Sports na nawaambia tena, miundombinu na mikakati imeshaanza, tunairudisha tena ligi kuu African Sports. Tunahitaji hapa Tanga kuwe na dabi ya maana, dabi ya Coast na Sports kama ile ya zamani. Hiyo tunahitaji. Kwa sababu gani? Sports ikipanda na Coast iko ligi kuu, hapa kutakuwa kuna mzunguko wa timu 14 mara mbili, timu 28 zitakuja hapa kucheza. Mzunguko wa kiuchumi utakuwa, hotelini watu watalala, pesa watatengeneza na mzunguko wa kiuchumi utakuwepo. Nimeshazungumza na wale Skaria na naibu waziri Hamisi Mwinjuma, mbunge wa Muheza Mwana FA, wameniambia nenda mbele, simamia Sports ipande na sisi tuko nyuma yako. Hilo tunaenda kushughulika vile vile pia na kusaidia miundombinu na kuimarisha klabu ya Coastal Union izidi kuwa imara. Vilabu hivi viwili tunaenda kufungua milango, kuwatafutia wafadhili, kukaa nao na kuwashauri kubadili mifumo ya kiuendeshaji, itoke kwenye michezo furaha waende kwenye michezo biashara na uwekezaji, ili viweze kuwa na nguvu ya kushindana na Simba na Yanga. Hizi ndio timu pekee ambazo ni za wanachama na timu zenye nguvu. Simba, Yanga, Coast na Sports ndio timu zilizobakia Tanzania zenye nguvu, zatakiwa zote ziwepo ligi kuu hizi ziweze kushindana. Tunataka tukashughulike na mambo ya michezo, tukihakikisha Sports ipo ligi kuu na Coast ipo ligi kuu, huku chini timu zetu za vijana zitafufuka. Akademi yetu ya Mnyanjani tuliojengewa na TFF itatoa vijana wetu. Timu zetu za mitaani nyingi zitanyanyuka, vipaji vitaonekana na vijana wetu watapata ajira. Michezo mashuleni itarudi katika hali yake na vijana watakuja kupata ajira. Haya nimeyafanya na nataka tena kwenda kuyafanya. Sawa sawa. Sasa turudi kwenye mada. Wewe ukiwa na mdomo kuongea, mimi nao, mimi mtoto wa Ngamiani.
CCM madiwani wake wazee, lakini anayegombea hapa nasikia alikuwepo hapa tangu mwaka 73. Sasa sijui ni kobe huyo wazee mpaka afikishe miaka 500. Nawasikia watu wamekuja hapa mwenyekiti, wakasema Tanga haina maendeleo. Tuanze kuwauliza tu, ni miaka 5 iliyopita ama 10, wakati hapa mzee Oaoa ndo mbunge, sisi tulikuwa tukienda Bombo, kifaa cha CT scan tunakifuata Dar es Salaam. Sasa hivi kipo hakipo? Hayo ni maendeleo au sio maendeleo? Lakini wakati mzee Oaoa yupo kwenye jimbo hili, sisi bwana pale halmashauri kila siku tulikuwa tunaamua ngumi tu, anataka umea. Baada ya kuwapa madiwani wa Chama cha Mapinduzi, ndio tunaona shule za gorofa zinajengwa na hapo tu mbele ipo. Ipo ipo. Hayo ni maendeleo sio maendeleo? Waendelee kudai ving'ora. Tutakuja kuachana kwa sababu mimi ni hapa hapa ninao hawa.
Na amewaambia, na hayo maneno ni maneno swadakta. Mimi wakati niko kule kwapa lote la pasuka, lakini sasa mwameona niko CCM. CCM oye! Taratibu, CCM oye!
Oktoba 20 tukampe kura zote mbunge wa jiji la Tanga Mheshimiwa Kassim Amari Mbaraka. Niwaombe Wanangamiani Kati, Mama Samia ni mama msikivu, mama mchapakazi, mama mwenye weledi. Kipindi cha 21 amefanya mengi mpaka kufikia 23. Jamani, kina mama kina Ngamiani Kati, niwaombe ifikapo tarehe 29 tukampe kura za kishindo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanatanga tuna kila sababu ya kuweza kumpa kura Mheshimiwa Rais. Tarehe 29 Mheshimiwa Rais amerudi Tanga jiji pale katika viwanja vya Usagara. Tujitokezeni kwa wingi Wanatanga wote tukampe kura za kishindo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu MP Online TV.